Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani? Kama sio mama ni wapi ungenipata jamani?
Dola, kaniletee maji ya kunywa.
Abe.
Yaani mjukuu wangu wewe, mimi sipendi ukae jikoni muda mrefu. Natakaga tuwe tunakuja kupiga story hapa. Umesikia?
Sawa bibi.
Na hela hapa nataka ukanitafutie juisi. Sawa eh?
Sawa.
Yaani nataka kila saa tu niwe nakuona tunacheka. Umesikia?
Usijali bibi.
Aya, ngoja nina kabuku kangu hapa bwana. Ukanitafutie juisi, umesikia? Ah, Dola. Umesikia?
Sawa bibi. Soda gani?
Ile unayokunywa wewe leo nataka ninywe na wewe. Sawa eh?
Sawa.
Na leo naingia jikoni nikusaidie kupika pilau bubu. Hey, pilau la kizee ushaikulila wewe? Nakwambia ni mtoto huyu mimi.
Mama,
Eh, mwanangu.
najua mtoto kwa mama siku zote ni mtoto, hawezi kukua, na siku zote kutenda kosa sio kosa, kosa ni kurudia kosa. Mimi mama, nilikuwa naomba kwa yote niliyokutendea, niliyokufanyia na vile vile niliyoyaongea, mimi mama, naomba unisamehe. Kitendo cha wewe kuondoka mimi kitanipa maisha magumu zaidi ya haya niliyokuwa nayo. Niwe kipofu, niwe na mwanangu Gift. Mama, unahisi nani atamnisaidia kumlea mwanangu? Ndiyo wewe umeshazeeka, ulinilea mimi, lakini uwepo wako ni nguvu kubwa ya kumlea Gift. Kwa hiyo mama, nilikuwa naomba unisamehe. Najua nimekukwaza, usiniache hivi, usiniache mpweke. Dola naondoka kama nilivyosema, wewe unaondoka. Je, ina maana mjukuu wako unataka alelewe na nani mamangu? Nilikuwa naomba mama, nipo chini ya miguu yako, naomba nisamehe mamangu.
Hivi mwanangu, umenichoka sasa eh? Naona unipendi. Nani amekwambia mimi nataka kuondoka? Madikodiko kama haya hapa ndani niaache hapa, mimi niende Utete. Nimezoea asubuhi nikiamka na kunywa chai na mayai, mkate wa siagi. Leo niambie niende Utete? Nani aende akale malala nje? Umenichoka sasa eh? Mimi siendi kijijini.
Mama, mbona sikuelewi?
Nakwambia hivi nitakaa hapa, siwezi kumwacha mjukuu wangu Gift. Mimi siondoki. Kuwa na amani.
Mama, ninashukuru sana mama yangu kwa kuelewa kwamba wewe ni muhimu kuendelea kuwepo hapa, na vile vile mama yangu, sijui nisemeje ili uweze kujua kama mimi nina furaha au furaha imeanza upya. Ila cha msingi mama yangu, nashukuru sana kuona umuhimu wako kuendelea kuwepo hapa.
Siondoki mwanangu.
Aya mama.
Kuwa na amani. Kuwa na amani baba. Kuwa na amani mwanangu.
Ah mama.
Umesikia?
Ah.
Kuwa na amani.
Sawa mama.
Haya haya, nyanyuka, mimi siondoki, nipo. Mpaka Gift akue, nimtume maji ya kunywa.
Kweli mama, kweli mama huondoki?
Siondoki. Siondoki mwanangu, wewe niondoke. Chai ya maziwa nitainywa.
Aya mama, nashukuru sana mama.
Tapata wapi chai ya maziwa na mayai asubuhi? Siondoki, sili malala nje mimi.
Aya mama.
Haya mwanangu, kakae.
Mama, aya mama.
Kakae mwanangu.
Ila kwa kweli.
Haya.
Mbona angalia TV, ushapika?
Bado.
Kwa hiyo unasubiri nini?
Nilikuwa naangalia TV kwanza.
Nyanyuka hapo uende ukapike.
Haya, ngoja ninyanyuke.
Hebu Ngoja kwanza, kaa kwanza. Halafu bibi, vipi kuhusu swala langu la ndoa? Naona tu umejikausha.
Nitamwambia.
Sio nitamwambia, nenda ukamwambie sasa hivi. Mimi nataka leo leo.
Aya, nitamwambia.
Nyenyuka hapo ulipokaa, uende kapike. Na mimi muda wangu wa kuangalia TV umefika.
Nikakupikie nini leo?
Ukapike biriani
Biriani ya kuku au nyama ya ng'ombe?
ya kuku.
Aya, ngoja nikakupikie.
Sasa je, maisha si ndo hayo? Sasa hivi ni mwendo wa kibosi. Ngoja nijiangalie zangu TV na mimi.
Alafu nilikuwa nimesahau bibi, nitengeneze na kachumbari.
Ndiyo kachumbari muhimu.
Niweke ndimu au pilipili?
Hii wewe unataka tuwashe, weka ndimu. Halafu usirudie kuniita bibi, niite mwanao. Hadi la nakwambia. Kumbe alikuwa na faidi eh. Mwendo wa kibosi. Wengine wanalilia. Hebu nipige zangu nne mie. Bado kapipi, nitamkamata tu kwenye anga zangu.
Sijui nimuite nani mimi maskini ya Mungu jamani. Ah! Umbo akatoa sadaka hela hapo. Naomba mate. Kumbe nipo mwenyewe. Kufa maskini kuamka tajiri.
Nimekuita hapa mwanangu, hakuna kitu kibaya kama kuchezea mavi ya mtoto wa mtu. Hata utoe sadaka, sio kwa mavi ya mtoto wa mwenzio. Hivi mpaka sasa hivi una mpango gani kuhusu swala la Dola? Maana naona umekaa kimya tu.
Mama, una maana gani? Mbona sikuelewi?
Ili jambo la Dola kuhusu kuondoka umelichukuliaje mpaka sasa hivi? Naona umekaa kimya tu.
Labda nikuulize kitu kimoja. Hivi maamuzi yangu bado nayapinga tu? Kwani wewe huwezi kumlea mjukuu wako Gift? Tukishirikiana, tukisaidiana, huwezi?
Kwanza nataka unionee huruma mimi mamako. Unajua mimi ni mgonjwa. Kipindi nilichokulea wewe na ndugu yako, nilikuwa ni mtu na afya yangu na nguvu zangu. Mwanangu, unajielewa wewe? Hivi mimi sasa hivi nikae nimlee mwanao, huoni kwamba kuna tatizo hapo? Nawezaje sasa hivi na umri huu kumlea Gift? Siwezi kumbeba. Yaani sijiwezi kwa lolote. Siwezi kufua nguo za Gift. Siwezi kumlisha, siwezi kumuogesha. Mimi ni mbovu. Kwa hiyo nafikiri ninavyong'ang'ania Dola abaki, unafikiri napenda? Maradhi yangu umeyasahau eh? Hebu kaa ujiangalie basi na ujifikirie pia na unionee huruma mimi mama yako. Kuna siku nilikwambia hivi, uzuri wa mwanamke sio sura.
Sio bodi lake kubwa, wala sio weupe, wala sio weusi wa kuteleza, ni tabia. Hivi ukimchunguza Dola, ana madhaifu gani katika mwili wake ambacho kinafanya wewe unaweka ugumu?
Ujue wewe unanichanganya sana. Huwa mwanzo wa maongezi yetu ni mzuri, ni furaha, lakini mwishoni tunakuja masikitiko, majonzi, kuchambana, kuchambuana, hata kutukana.
Kwani wewe mwanangu, wewe ni mtoto mdogo, hujui wewe? Kila siku mpaka ushikiwe fimbo, hujui? Au hujielewi wewe kwamba mama hapa anamaanisha nini? Hivi mwanangu, wewe sijui una matatizo gani wewe? Mimi naona nitakupeleka hospitali ukapimwe. Alikuwa anakupenda Dola ukiwa mzima na bado anakupenda ukiwa kipofu, lakini hakuna chochote kwako unachokikubali. Hivi mwanangu, wewe kweli ni riziki wewe? Wewe nahisi sio riziki wewe.
Hivi kwa namna unavyonifahamu mimi, Kapipi mishuzi episode ukijamba ainuki na ikinuka bahati mbaya fika walifanye kazi, ni muoe Dola, nimuweke ndani Dola. Jamani, si nitakuwa najitukana mimi kama mimi mama?
Dunia sasa hivi wanaume wenzio wanalia wameachiwa watoto na wake zao. Wewe umeachiwa mtoto, umempata mtu anaweza kukulelea mtoto wako, anachezea mavi ya mwanao. Mtoto wako ana enjoy, anafurahi kama yuko na mama yake mzazi. Hata mapenzi aliyokuwa nayo pia mama yake mzazi sio anayopewa na Dola. Hivi vipi utarizika lini wewe? Au kitu gani wewe utakachoshukuru wewe?
Aha. Kumbe wewe kazi yako ni kuangalia uzuri, tabia na nini. Huangalii hata mafananisho. Yaani huku na huku. Mama, unapotaka kumfungisha mtu ndoa, angalia upande huku na upande huku, usiegamie upande mmoja.
Basi zako ndio hizo tu. Ukiambiwa kitu kidogo unakuwa mkali, unakuja juu kama moto wa kifuu. Yaani utakuja kujuta wewe baadaye. Haya.
Mama, ujio wangu huu japo ni wa ghafla, lakini kwamba kiasi nimepokea malalamiko kutoka kwa shangazi yake Kapipi. Kwa shangazi yake Kapipi. Amekuja nyumbani analalamika mmemfukuza hapa nyumbani. Hivi kiubinadamu na malalamiko aliyotoa pale kibinadamu hamkumfanyia haki. Yaani hamkumfanyia haki kabisa kwa kitendo ambacho mlichomfanyia. Hivi leo hii itokee mfano mwanao Kapipi atolewe nje, umtelekeze tu huko nje, wewe utajisikiaje kama mzazi?
Najisikia vibaya mjumbe.
Sasa na kitendo ambacho mlichokifanya si kizuri. Jua kwamba binadamu hatupwi. Hii ni nchi ya watu. Hivi fikiria, mtu hana sehemu ya kulala, hana sehemu ya kula, kwa kujistiri popote, na ukizingatia yule ni mtoto wa kike, unamweka katika fungu gani mamangu?
Mjumbe, kwanza naomba unisamee kwa alilolifanya shangazi. Nahisi hakukueleza sababu ya kumfukuza. Hata kama ni wewe angekueleza hayo, ungemwambia una haki ya kufukuzwa. Yaani mambo aliyokuwa anamfanyia mwanae huyu anayeumwa ndio aliyosababisha mimi nikamfukuza. Nikamwambia hebu nenda kwanza katange tange huko nje kwanza.
Hivi mama, tuchukulie ni mfano, ikiwa imekutokea ni wewe ili tukio umetupwa nje, alafu upo nchi za watu, action ambayo utaifanya wewe ni ipi?
Naomba nisamee mjumbe.
Ngoja kwanza mama. Kwa hiyo mjumbe, yani wewe umetumia akili zako kutoka mahali unapolala, ulipojenga, kuja kuzungumza huo upumbavu wako kweli?
Naona unaanza kurudia tabia zako. Kumbuka unaongea hapa naye sio Haruna unaovumzania wewe, unaongea na serikali.
Hivi unapata mamlaka yapi ya kunijibu mimi hivyo wewe? Tafadhali sana nakuomba. Tabia zako unataka naona unazirudia. Nakuomba sana. Aya, niambie mamlaka yapi ya wewe uliyopata kumfukuza shangazi yako? Kwa sheria ipi? Eh? Na wauliza nyinyi, kwa sheria gani ambayo mlopata kumtupa binadamu mwenzenu na kumzalilisha kwa mitaani?
Nakuomba mjumbe, msamee mwanangu kupitia mimi.
Mama, haina haja ya kuomba msamaha kwa sababu tulioamua ni sisi. Kitendo cha kuishi na shangazi hapa kwenye nyumba hii, no, sitaki kama mwenye nyumba.
Hivi mwanangu Kapipi, mbona wewe uelewi? Badala ya kunyamaza unazidi kuuwasha moto.
Sikiliza Kapipi. Hili swala nitalifikisha sehemu husika zaidi na mtafikia pabaya.
Nakuomba mjumbe,
Mama, ongea na mwanao. Ongea na mwanao. Matatizo aliyokuwa nayo hayo bado nitamuongezea na matatizo mengine. Mimi natoa kauli ya mwisho, ya mwanzo na ya mwisho. Shangazi anatakiwa apatiwe msaada wa haraka, maana anadhalilika sana huko mtaani, na si vyema hiki kitendo ambacho kinachofanyika. Kama mmeshindwa kuishi naye humu ndani, naomba mumpatie nauli arudi huko alipotoka. Haliwezekani hilo, basi nitafanya sheria iende juu zaidi.
Labda kabla hujaenda mbali, nimekusikia au nimekuelewa vyote viwili. Hivi serikali gani inayoweza kumwamulia mtu ingali kuwa wao wameamua?
usifanye hivyo mwanangu, hebu kaa tulia basi, msikilize mjumbe. Mbona tena unazidi kuuwasha moto?
Leo serikali sijui serikali ya wapi ya kwako wewe unaingia kwenye maamuzi ya familia kweli?
Naona unajizima data, unasema serikali, serikali gani? Kumbuka ulikuwa na matatizo, ulikimbilia wapi? Kwenye familia yako? Si ulikuja kwangu mimi kama serikali na mjumbe wako? Kapipi, mimi nimemaliza kwa elimu.
Mjumbe, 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 nakuomba baba, nakuomba mwanangu, nakuomba mjumbe, msamee mwanangu, chukua madhaifu yake. Naona toka amepata ugonjwa wa macho mwanangu amekuwa kama kachanganyikiwa. Nakuomba baba, niko chini ya miguu yako baba.
Mama, nakuomba leo siko sawa kuzungumza. Kama itawezekana siku nyingine tutazungumza, ila mwambie huyo mwanao anajifanya ni mwendawazimu. Hapa Tanzania kuna kila aina ya magereza. Sasa nahisi magereza yanamsubiri. Tutaona siku nyingine hiyo. Kwa heri.
Mjumbe.
Sister. Nani? Hebu nipe sauti. Walosema pombe mbaya hawajui utamu wake. Umu tu. Uwe dada. Uwe mimi nakuita ile kama unisikie unajida unapita tu na unaelekeza kiuno eti. Mimba kwanza, mpaka mimba mambo.
Hivyo cha pombe unavyoniona kabisa wewe unaweza kusimama na wewe kaniongelesha hapa?
Unaitwa mvinyo. Kwa kijina kifupi watu wanaopenda kulita huko mitaani utasikia wanamuita, "Oh, mzee Kalinyo." Ndio hii hapa, maana Kalinyo ni hii. Sasa subiri nikuoneshe Kalinyo unavyoenda kwenye humu tu. Mbapo. Alogundua pombe. Ah, Mungu ampe maarifa marefu sana mbinguni. Ani pombe ni tamu, watu wanasema oh, pombe mbaya. Mwenzenu na pombe yangu hii. Na mpenzi wangu pombe. Simoni ta fulani namuita pombe yaonekani. Pombe siko mbali, pombe niko kwa hapa. Inamwagika mke wangu wewe, acha wivu pumbavu zako. Kukaa kidogo na mwanamke oh, ushakuwa na hasira hasira unajimwaga. Nini sasa? Utaki tufanye humu tu. Humu tu. Ah, Kalinyo.
Umekosa wale wenzio wa kuongea nao hadi unifatefate mimi. Eh, oya oya oya, kitu gani? Jiheshimu kaka wewe. Tafuta wale wenzio ongee nao.
Pombe tamu.
Hivi unavyoniona hivi, mimi nina ya kutembea na wewe kweli?
Huo unajikuta binti kizuri wewe. Unajikuta ndo mzuri sana. Mimi sijaona wanawake wengine mpaka nakufuata, si ndio?
Kunywa pombe na kunywaga, ukome kunifatafata, sijui unaelewa?
Chukua. Chukua, unaogopa nini? Shamba nini? Sio hela yako hiyo, hebu jisachi hapo, hela yako unayo una? Hiyo ni pesa yako. Ulidondosha kule dukani.